Ya wapendwa, nataka tuongee vitu vinne, na hiyo vitu vinne nataka nikufundishe maana ya hiyo vitu vinne. Avantage gani yenye iko mchana na conséquence gani iko muusiku, ama avantage gani iko muusiku na conséquence gani iko muusiku, na avantage gani iko kuona mchana na conséquence gani iko katika mchana. Wakati Yesu anaambia wanafunzi ya kwamba twende tuangalie rafiki yetu Lazaro, wanafunzi walichanganyikiwa na wakajiuliza, eske kweli huyu mtu iko mzima? Na wakasahau ya kwamba ye peke njo uzima, paske ye njo uzima, Yesu Kristo njo uzima, kupitia yeye ndo njia kutuelekeza huko. Lakini aliwaambia neno ya hekima yenye watu wasiokuwa wa kiroho hawangelielewa. Na ndio maana kizazi ya leo watu wao kwenye hali ya donc ma confusion, wako mconfusion, hawajue maana ya usiku na maana ya mchana. Aliwaambia ya kwamba mungelikuwa mnajua ya kwamba mtu anayekuwa katika mchana anawezi tembea mahali popote pale, kwa sababu macho iko wazi, inaona, tofauti na usiku. Usiku unawezi pita fasi kwenye unazoea sana, lakini wakati ya usiku, wakati ya giza, boga itakuwa pale, na wakati boga itakuwa pale, kwa sababu kitafata pale, unawezi kwala, unawezi shikwa na watu wote wale usio wajua, na hata unaweza kutana nao wanakuumiza, unaweza kuwa haukufe, lakini wanakuumiza vibaya. Na asubuhi wakikuuliza unani waliokushika, wanani waliokuumiza, hautaweza kusema ni wanani, kwa sababu giza ilikuwa ya mingi.